Mlitegemea hiki kitu?
Hatujategemea. Tulijua leo tunakuja tunaondoka na ushindi. Yaani sijategemea kabisa.
Kosa lilikuwa kwa nani?
Da, sijui nani leo sijui chochote nakosa kwa nani, yani sielewi, yani mpaka dakika hii yani sielewi kabisa yani.
Sasa labda ulipoona labda kuna mapungufu ya aina yoyote.
Mapungufu yapo. Kocha. Ana kocha hafai kabisa yani.
Yaani lakini aliwasaidia hizo game.
Hatumtaki, yake ufupa tumtaki. Anatusaidia nini sisi? Katusaidia nini? Hamna anatusaidia. Yaani hamna, inabidi atoke, hatumtaki kocha. Nne, why? Nne. Kwa nini?
Kama kocha timu imemshinda, tuachie
Nne.
Kocha, achana na kocha.
timu yetu.
Ana kocha inabidi aondoke.
Tena kwenye kocha.
Haiwezekani sisi tunafungwa timu
Haiwezekani hivyo hivi.
Sikiliza bro.
goli 4 na Yanga.
Goli nne, Yanga
Manula ametoka kwenye injury
Kweli?
tufunge goli nne.
miezi mingapi?
Why? Yanga goli nne.
Manula ana miezi 6
Leo inaniuma.
Yaani mtu kakaa benchi tangu mwezi wa 5.
yuko injury. Dabi kama inamweka ndani.
Inaniuma, leo inaniuma sana.
Unakuja kumweka leo usenge huo.
Baleke amepotea mchezoni toka dakika ya kwanza. Half time Moses Phiri ana bifu naye nini? Kocha aondoke, hatumtaki. Toka mwanzo mechi zilianza aliyumba yumba. Akayumba kocha. Unamweka Moses Phiri dakika za mwishoni. Baleke kapo.
Manula injury miezi 6, leo inakuja kumuingiza Manula, katoka kwenye injury, hana match fitness yoyote, hana fitness yoyote. Kwa nini unamuingiza Manula? Hana fitness yoyote ya goalkeeper, hajacheza mechi hata moja. Kwa nini unakuja kumuingiza Manula aje kucheza mechi ya leo, dabi kubwa kama leo? Mambo kama haya tunakuja kuzalilishana hapo, tunazalilishwa na Yanga sisi. Sisi wa kuzalilishwa na Yanga.
Sikia huko. Sikia huko.
Oh, hamna shida. 5, hamna shida.
Vipi sasa? Hamsa tano mkono.
Sisi tushawahi kuwapiga mkono, hamna shida. Mimi
Huko Zouzoua kakashindilia wa mwisho.
sawa, nashukuru. Mimi nasemaje? Hii ya leo hii kwa kweli siwezi kulala usingizi kwa mtindo kama huu. Kwa sababu gani? Huwezi kufungwa goli 5, 4 mpaka 5 ukafungwa wewe timu kubwa uliocheza na Al Ahly. Tunaosema kwamba ni timu kubwa. Leo unakuja kufungwa timu 5 bana. Mambo gani hayo?
Bwana, mimi nikutakie pole sana bwana, pole sana. Mimi najua inauma.
Inauma sana kwa kweli, nakera sana.
Mimi nilishawaambia uongozi wa Simba, hii timu sio. Naivua jezi ya Simba.
Gani tumefungwa Simba 5. Haijawahi kutokea hizi dharau. Dharau kubwa sana wametuletea viongozi, kocha wajitathmini vikubwa sana. Sisi kama mashabiki tunaumia. Tunaumia tena sana. Kila mtu katoka nyumbani kwake kaondoka na mvua, amekuja kuangalia mpira. Lakini haya matokeo tunayopata, at least tungefungwa hata 3. Lakini goli 5, you never know, haijawahi kutokea hiyo. Yaani viongozi wajitathmini. Muntaza Robertinho aondoke. No kocha, no kocha. No kocha no, hatufai. Yaani ndio ukweli. Kwanza anachelewa hesabu, unaona? Hajui maana ya adabu ni nini. Sawa, tusimlaumu sana, lakini huo ndio ukweli usiofichika. Kiwango chake kimefika mwisho. Huo ndio ukweli. Hamna mtu atobeba hizi lawama asipokuwa yeye kocha pamoja na huyo viongozi wao wote. Murtaza Mangungu na yeye kama vipi, kama kiongozi ajitathmini. Kama ikiwezekana ajiuzuru, watu wache Simba yetu. Haiwezekani tufungwe goli 5. Why goli 5? Kuna kitu watuambie nini kinajificha. Huo ni ukweli ambao haufichiki, kwa sababu Simba hii hali hajatufunga si 5. Inaniuma sana ise.
Angalia aibu ambayo imeenda kutukuta. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimeshawahi kuongea na nyinyi muda mrefu sana. Kuna watu baadhi kwenye magrupu walikuwa wananitafuta ili kuja kunipiga, kunitafuta. Nilikuwa naongea jinsi gani na kuweza kuibadilisha timu yetu, lakini kwa akili yangu timamu nimeamua kuipenda Yanga kuanzia hii leo, kwa sababu hakuna mtu yoyote alinishawishi kuipenda Simba kwa mpira huu wa Gamondi, kwa jinsi gani ambao management ya Yanga wanajua kuendeleza mpira wao. Engineer Hersi Lazari, natamani kuona na Engineer Hersi kama ni kijana ambaye anajua jinsi gani ya kuwekeza katika soka. Nairudisha jezi, naomba unige jezi. Naomba jezi ya Yanga nivae leo, niendelee kuisupport Yanga pale ambapo najua mimi kama mwana niende kuisupport Yanga kwa akili zangu timamu, sijashawishiwa na mtu. Naenda kuangalia Yanga jinsi gani wanavyocheza mpira mzuri ambao umenifurahisha. Leo goli 5, kila mtu ameangalia jinsi gani Yanga inavyocheza mpira na kuweza kupata matokeo kikatili, na hakikisha kwamba mimi narudisha jezi hii hapa. Nahitaji ya jezi ya Yanga.
Akili yangu timamu. Mwamina, tondoke. Kwa akili yangu timamu narudisha jezi. Sijashawishiwa na mtu yoyote.
Winga zipandi, Yanga ndo kaanza kuja, lakini mwenyewe kipindi cha kwanza umeangalia kweli, mtani wamecheza vizuri, tunawapongeza, wameshinda, wamekosa furaha karibu mara mbili, lakini nasema hivi, kocha afanye aondoke, hatufai, anaboa. Nini? Kocha mkubwa, kocha aondoke. Kwa sababu gani? Kocha aondoke, umenielewa? Kocha aondoke, kocha aondoke. Mimi nilikuja kwa ajili yake, kocha aondoke.
Kocha aondoke.
Nilikuja kocha bwana hivi, nilikuja kwa ajili ya kocha, kocha aondoke. Yanga wamecheza vizuri, wametuzidi.
Amebahatisha na baada ya kumuumiza Kibu ndo amepata chance, lakini hamna lolote.
Mgeni rasmi hakuwepo. Mgeni rasmi hakuwepo leo. Mgeni rasmi hakuwepo.
GSM Tawile.
Meida.
Yanga
Tano, goli tano.
Ongea kiongozi. Ongea kiongozi. Yanga oye! Miaka mingi sana kuteta goli tano kwa Simba kupitia, lakini leo hii kupitia GSM chini ya rais wetu Engineer Hersi tumefunga magoli matano. Nani? Rais wetu. Nachouliza watu wengine mnataka nini?
Hatuna tunachokitaka.
Mnataka nini wananchi?
Mechi ya marudio.
Yanga oye! Tawile. Walisema.
Mlitegemea hiki kitu?
Hatujategemea. Tunajua leo tunakuja tunaondoka na ushindi. Yaani sijategemea kabisa.
Kosa lilikuwa kwa nani?
Sijui nani leo toki, sijui chochote nakosa kwa nani, yani sielewi, yani mpaka dakika hii yani sielewi kabisa yani.
Sasa labda ulipoona labda kuna mapungufu ya aina yoyote.
Mapungufu yapo. Kocha. Ana kocha hafai kabisa yani.
Yaani lakini aliwasaidia.
Hatumtaki, yake ufupa tumtaki. Anatusaidia nini sisi? Katusaidia nini? Hamna anatusaidia. Yaani hamna, inabidi atoke, hatumtaki kocha. Nne, why? Nne. Kwa nini? Nne.
Kocha, timu imemshinda, tuachie timu yetu.
Ana kocha bila atoke.
Haiwezekani sisi tunafungwa timu goli 4 na Yanga.
Goli 4, Yanga tunapiga goli 4. Why? Yanga goli 4.
Ana miezi 6.
Leo inaniuma.
Yaani tumekaa benchi tangu mwezi wa 5.
Leo inaniuma sana.
Baleke amepotea mchezoni toka dakika ya kwanza. Half time Moses Phiri ana bifu naye nini? Kocha aondoke, hatumtaki. Toka mwanzo mechi zilianza aliyumba yumba. Akayumba kocha. Unamweka Moses Phiri dakika za mwishoni. Baleke kapotea mchezoni kuanzia dakika ya kwanza. Baleke hayuko mchezoni. Kocha tumfai.